Bwana, katika wachezaji ambao wameanza kutake headlines katika vyombo vya habari na media mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, ni mchezaji kutoka DRC Congo, namzungumzia Jonathan Ikangalombo Kapela ambaye ameweza kutake headlines katika vyombo vya habari kuhusiana na namna yake ya uchezaji. Sasa hapa leo tumekusogezea historia fupi kuhusiana na background ya mchezaji Jonathan Ikangalombo Kapela. Kwa majina yake anaitwa Jonathan Ikangalombo Kapela. Huyu ni mchezaji ambaye ni raia halisi wa nchi ya DRC Congo ambaye alizaliwa Aprili 5 mwaka 2022. Kwa hiyo mpaka sasa unaweza ukakalculate hapo ukapata jumla ya miaka yake, ana miaka 23. Nafasi yake uwanjani ni winga wa kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto na mshambuliaji wa kati. Mchezaji huyu Jonathan Ikangalombo amewahi kuitumikia klabu ya DC Motema pembe ya huko huko DRC Congo na AS Vita Club aliyojiunga nayo mwaka 2023. Jonathan Ikangalombo ametambulishwa rasmi Alhamisi ya tarehe 16 mwezi wa kwanza 2025 kuwa mchezaji rasmi wa klabu ya Young Africans Sports Club. Lakini hata hivyo wachambuzi mbalimbali wameweza kufunguka kuhusiana na aina ya uwezo wake uwanjani mchezaji huyu Jonathan Ikangalombo na kusema ya kwao kuhusiana na aina ya uchezaji na hatua yake ambayo kocha wa Yanga amechukua mara baada ya Jonathan Ikangalombo kusajiliwa au kutangazwa rasmi kuwa mchezaji wa klabu ya Yanga ile siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi wa kwanza 2025. Mzee wa Jambia pia ametolea uvivu wachambuzi wa masuala ya kandanda humu nchini kwa kuandika haya kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba nimekumbuka ile kauli ya mzee Wenga, yani nikifika mbinguni kwanza nitauliza marefa wapo upande gani ili nichague motoni ama peponi. Na mimi nikifika mbinguni nitauliza kwanza wachambuzi tupo wapi ili nichague peponi ama motoni. Unajua zile hyper za Jonathan Ikangalombo Kapela wakati wa usajili nilitegemea mpaka sasa awe anamweka nje Maxi Mzize na Pacome, lakini tumeanza kusema tumtegemee zaidi msimu ujao, mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha dogo kwa ajili ya kuimarisha timu. Sasa hivi Jonathan Ikangalombo Kapela hana uwezo hata wa kumweka benchi Tuisila Kisinda au Jesus Ducapel Morocco. Hana uwezo hata wa kumweka nje Often Chikola wa Tabora United na Shiza Kichuya. Swali lingine la msingi la kuuliza kwa wachezaji wa pembeni ambao wapo Yanga, usajili wa winga yalikuwa mahitaji ya yalikuwa ni mahitaji ya msingi ya dirisha dogo. Hizi ni taarifa kutoka kule katika wachambuzi mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo mzee wa Jambia ameweza kufunguka haya kuhusiana na hatua ya mchezaji Jonathan Ikangalombo na yale ambayo yanatokea ndani ya klabu hiyo ya wananchi ambayo ameweza kusajiliwa kama mchezaji rasmi siku ile ya Alhamis tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Lakini hata hivyo, kuelekea katika mchezo wa kwanza wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Simba inahitaji kuanzia ugenini na serikali imekubali kutoa ndege itakayobeba viongozi, wachezaji na mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huo. Mwana habari na mwana michezo wangu ambaye anaendelea kunifuatilia, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, wachezaji pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika michuano mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikuombe wewe ambaye bado haujasubscribe, hakikisha unapomaliza kuangalia video hii una subscribe ili uweze kuwa mwana familia. Na kwa wewe ambaye ushabscribe nikushukuru sana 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 sana. Kutokea hapa sina la ziada, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.